Watu kadhaa wa Misesi katika kaunti ya Kisii wametoroka makwao wakihofia kutiwa mbaroni na polisi kuhusiana na kisa cha kuchomwa kwa nyumba nne za maafisa wa chama kimoja cha kuweka amana cha kinamama katika eneo hilo. Aidha, wakazi wanadai mtu mmoja kati ya wanne waliotiwa mbaroni na polisi hajulikani alipo, jambo ambalo polisi wamekanusha.
Moshi unafuka kutoka kwenye mabaki ya nyumba nne za viongozi wa chama cha uwekezaji amana kijijini Misesi. Wakaazi hasa waliokuwa na akaunti katika chama hicho cha ushirika cha kinamama wanadai kuwa polisi wamekuwa wakihangaisha katika harakati za kusaka waliochoma nyumba hizo. Kwa siku tatu sasa, wakazi wanadaiwa kuwa wamekuwa wakilala vichakani wakihofia kukamatwa na polisi wanaotafuta washukiwa wa uchomaji huo.
Tunalala nje kwa ajili ya hizo pesa ni 8,000, na chenye kilisababisha hizi nyumba kuchomwa hivi ni watu wetu walichukuliwa kutoka hapa, ndiposa kijiji mzima wakakuja wakachoma hizo nyumba. Kuna wengine wameshikwa wako innocent na wajini nini ilikuwa inaendelea. Tafadhali tunalia kwenu mtusaidie, tuko na shida.
OCPD wa Gucha Joseph Ireri amethibitisha kisa hicho huku akisema kuwa watu watatu wamekamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Ogembo kwa kosa la uchomaji wa nyumba na uchunguzi unaendelea.
I would request members of public also to be careful when organizing themselves in those groups. Let them form a circle and be advised by you have a county youth or welfare officer in our district.
Aidha, mwanaume anadaiwa kukinzana na karani wa chama hicho walipolalamikia ubadhirifu wa fedha hajulikani aliko, baada ya polisi kukanusha kuwa yuko chini ya ulinzi wao.
Sasa bwanangu hayuko tena, sijui mahali penye ako. Amezima simu kila laini. Hayuko nyumbani. Sasa niko na watoto, nimeshindwa hata kukaa nyumbani. Watu wenye wa hii kijiji wanasababishwa wakati wa usiku, hawalali nyumbani. Hata mimi ndio wa kwanza silali nyumbani, ndio maana wananiambia huyo bwanako ndio tutakuja kuzika, tukipata hakuna. Huyo sekretari ndiye anaongea hivyo.
Inaaminika kuwa madai ya ufujaji pesa katika chama hicho yaliwakera wanachama hao ambao inadaiwa walichukua sheria mikononi mwao na kuchoma nyumba za viongozi wanaoshukiwa kuhusika. Juhudi za kuwapata viongozi hao kuzungumzia swala hili hazikufua dafu, kwani tulifahamishwa kwamba wao pia walikuwa wameenda mafichoni kwa kuhofia usalama wao. Ingati Hillary, NTV.